Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali kutoka Amashi TV, usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kushare.
Kwa majina ninaitwa Mwajuma Athumani Saidi. Ninasoma darasa la 7 katika shule ya msingi Kilole. Kwanza kabisa ninapenda kushukuru jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia Suluhu Hassan. Pili, ninapenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa ziara ya kututembelea katika shule ya msingi Kilole. Katika shule ya msingi Kilole kuna changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto hizo ni ukosefu wa chanzo cha uhakika cha maji. Changamoto nyingine ni ukosefu wa vifaa vya jezi, mpira wa miguu na mikono, na pia uwanja wetu si rafiki kwa michezo na hauna magoli. Changamoto nyingine kwa baadhi ya sisi watoto wa kike tunakabiliwa na ukosefu wa taulo za kike. Baadhi ya watoto wa kike wakiwa katika hali hiyo wanashindwa kuhudhuria vipindi vya darasani kwa kuwa na ukosefu wa taulo za kike. Changamoto nyingine ni kwamba tunakabiliwa na mafua, ubovu wa macho na kifua kutokana na vumbi lililopo katika paredi yetu. Kwa hiyo, Mheshimiwa mbunge, tunakuomba utuwekee hata ni kokoto au mawe kwa ajili ya kupunguza magonjwa hayo ya kifua, mafua na ubovu wa macho. Asante.
Majina naitwa Andrea Joseph Mdende. Kabla ya yote, mbunge, mimi ningependa kusisitizia wazo la dada Mwajuma kuhusu maji. Kweli chooni tunapata shida ya maji, wanafunzi hawaleti maji na maji pia wanayoleta ni machafu. Kwa hiyo wanafunzi wamekuwa wakiharisha sana.
Kwa majina naitwa Eva Gideon Kayange. Kwanza namshukuru mbunge kwa kuja kutembelea katika ziara yetu ya leo. Tunakushukuru. Nilikuwa nataka niongezee hilo kuhusu vitabu. Wanafunzi tunakaa kitabu kimoja dawati moja, kwa sababu mwenzako anaweza kaondoka na kitabu, hata kama una kazi ya kuandika huwezi kuandika kwa sababu mwenzako anacho kitabu.
Changamoto zenu ambazo mmezisema zote nimezichukua, si ndio hivyo watoto eh? Na muamini zote nitazifanyia kazi. Wasaidizi wangu wameziandika zote, sawa sawa eh? Changamoto ya maji tumeichukua, tutawaletea maji. Changamoto ya vumbi kwenye eneo lenu la paredi tutawatengenezea. Changamoto ya madawati na vyumba vya madarasa tunazichukua zote mlizoeleza tutazichukua, sawa sawa eh?